Nakwambia hatoki, nimemweka hapa, yani nikisema kitu ndo anachokifanya. Wengine hawawekeki hapa. Hata umweke vipi anakwambia mimi ni kichwa. Uko hapa, mimi ni kichwa. Basi naheshimu. Amen. Andika kitabu cha kifuatacho. Zaburi 114:4. Haraka haraka mtu akinisomea nitafurahi sana. Matias, Oscar kwa
Nje sijaangalia vizuri.
Zaburi ya 444
144. Mstari 144 mstari wa 4.
inasema,
Aha.
binadamu amefanana na ubatili, siku zake ni kama kivuli kipitacho.
Yeah. Yeah. Ehe. Imeisha. Rudia tena.
Binadamu amefanana na ubatili, siku zake ni kama kivuli kipitacho.
Ndio. Okay. Kwa watu ambao wamesoma hesabu. Ukija kwenye Biblia kuna hesabu pia. Na lazima uelewe namna ya kuelewa hesabu za Biblia. Kwa mfano kwenye andiko kuna namba zimetajwa hapo. Kuna namba hapo zimetajwa lakini mtu hawezi kuziona. Brother, naomba usome tena.
Binadamu amefanana na ubatili,
Binadamu amefanana na ubatili,
siku zake ni kama kivuli kipitacho.
siku zake ni kama kivuli kipitacho. Muda hapo ni nini hapo? Kwenye hicho kipengele. Neno muda limetajwa kwenye kitu gani hapo? Kwenye kitu gani hapo kimetajwa? Muda umetajwa hapo. Kitu gani? Siku. Hiyo ni namba, hiyo ni hesabu hiyo, siku. Kwa hiyo hata kama ukawa busy kiasi gani, uelewe kwamba siku hazigandi, siku hazijasimama, siku zinasonga mbele. Wakati wa kutoa hesabu unafika. Wakati wa kumweleza Bwana nilifanya moja nikafanya mbili, unafika. Je, wakati wako ukifika utamweleza nini Bwana? Kitu gani umefanya kwa ajili ya Bwana? Kitu gani ambacho utajivunia angalau? Siku moja nasema nikifika pale mbinguni, angalau na mimi kwenye ulimwengu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho au kwenye falme ya Mungu nimefanya hiki. Ndani ya muda ambao nimepewa kuishi, iwe ni miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30, umefanya kitu gani kwa ajili ya Bwana? Nisomee andiko lingine, Isaya 58.
58 ngapi?
58 13 mpaka 14.
Isaya 58 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Aha. Mhm. Yeah. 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 Wow.
Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Ndio. Wow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Elezwa hapo kwamba kama ukiheshimu muda ambao Bwana anakupatia na ukafanya yanayompendeza yeye na usitafute yanayokupendeza wewe mwenyewe au yanayokufurahisha wewe mwenyewe, ukafanya mambo ambayo yanampa Mungu utukufu, Mungu anajitwalia utukufu kwenye hayo unayoyafanya ndani ya siku ambazo amekupa kuishi. Mungu mwenyewe anasema atakupandisha, atakuinua, atakuheshimisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika muda ambao amekupa umetenga muda kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao katika muda walionao ambao Mungu amewapa, ana uwezo hata kusema hivi, mimi katika masaa 12 nilionayo at least na lisali moja la kusoma Biblia. Kama wapo kanisani, kanisa la watu 1000, utakuta hata 10 hawafiki. Watu wa Kristo siku hizi wamejiandaa. Yaani ameshaandaa mdomo wake. Chochote mtumishi anachotamka yeye, napokea. I receive, I receive, I receive. Ameshazoea. Mimi naenda ku mtumishi unaenda wapi kanisani? Unaenda kufanyaje? Ku receive. Mama unaenda wapi? Ku receive. Baba unaenda wapi baba? Unaenda wapi kanisani? Unaenda kanisani kufanyaje? Kufanyaje? Wewe unakuja kanisani kufanyaje? You see? Pokea. Pokea. Pokea gari lako, napokea. Pokea mume wako, napokea. Sasa utapokea wanaume wangapi?
Jumapili hii umepokea mume, Jumapili ijayo umepokea mume, Jumapili nyingine umepokea mume. Mwezi mmoja na Jumapili nne umepokea waume. Huu ni mwaka wako. Amen. Mwaka jana nao uliambiwa huu ni mwaka wako. Amen. Ukapokea. Una miaka mingi yote ni ya kwako. Lakini hata kalenda hujawahi kupanga hata mwaka huu. Lakini yote ni miaka yako wewe. Ila hujui hata itaendaendaje, matukio yatakuwaje, na ni miaka yako. Kwa nini? Kwa sababu haujatenga muda kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Umetenga muda tu kwa ajili ya kwenda kusikiliza mambo ya umbea. Sasa hivi ukipigiwa simu hapa, shogangu, njoo mara moja hapa, kuna jambo nikwambie. Linanifurukuta shogangu. Hasa kwa mama. Yaani mama anaacha sufuria jikoni. Lukia, angalia mara moja jiko hapo nakuja. Kwa mwenzie, shogangu nimemwona yule mama kachukua kachukua mkopo na kwambia kashona dela. Kitu cha ajabu, lakini ukuta mwanamke anakipa airtime ya kutosha. Sikiliza kwa makini. Akitoka hapo anampigia mwingine. Shoga, umesikia fulani? Dela, sijui nini. Lakini mwambie vile kwenye maombi. Akija hapa anachoweza. Mwenzake akidondoka hapo ndio kwanza yuko. Na watu wasiojua kwamba kuna kudondoka kwa njia ya mapepo, kuna kudondoka kwa njia ya nguvu ya Mungu. Yeye anajua kumbe kafanya nilikuwa na mapepo, yule mama anaviomba. Yaani mimi sikutegemea yule kaka anaviomba kumbe na mapepo. Kumbe mwenzake amejiachia, amempa Bwana muda wake. Bwana anamjaza maarifa, Bwana anamjaza hekima. Ndio muda ambao anapokea maarifa ya kimbingu. Wewe unaangalia, kumbe kaka ana mapepo huyo. Ndio maana alitaka kumuoa fulani akamkataa, mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haupaswi kuwa hivyo. Unapaswa kuwa mtu ambaye akili zako zimekomaa na unajua unachokifanya, unakuwa na spidi ya kutafuta Mungu. Hii haimaanishi kwamba usifanye kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, lakini tenga muda. Hauwezi kukosa kukaa kanisani masaa 12, lakini una uwezo wa kumwabudu Bwana masaa 12. Kwa nini? Kuna watu walikuwa wanaambia kitu kimoja. Kuna kauli tunapenda kuambiwa kwamba jamani, hebu tuabudu tuvute uwepo wa Mungu. Hebu tuabudu tuvute uwepo wa Mungu. Nani kakwambia uwepo wa Mungu unavutwa na kuabudu? Nani kakwambia uwepo wa Mungu unavutwa na kuabudu? Jamani, mimi nikiabudu uwepo wa Mungu unashuka. Unashuka kutoka wapi? Uwepo wa Mungu upo muda wote. Upo. Ila sisi tunaishi nje ya uwepo wa Mungu. Amen. Na ndio maana kanisani hapa hapa tunatoka tunamwabudu Mungu. Mwingine amejaa ananena kwa lugha, analia, uwepo wa Mungu uko hapa. Mwingine ndio kwanza hana habari. Ndio kwanza anaangalia huko nje kwanza. Hapo tubai hapa limechanika eh. You see, jana wangepiga tubai mpaka mwisho. You see, wakati nyewe mko katika uwepo wa Mungu mnaabudu, mwenzako jirani yako hapo tayari yuko kwenye uwepo wa Mungu anamwabudu Bwana, anamwambia wastahili wewe Bwana. Wewe ndio kwanza. Yaani hapo hospitali analilia, anafanya anamlilia Mungu, kumbe analia shida zake hapo. Kwa nini? Kwa sababu watu wanashindwa kujua uwepo wa Mungu upo kila mahali. Mungu yupo kila sehemu. Hakuna sehemu ambayo Mungu hayupo. Na Mungu sehemu alipo na uwepo wake upo. Kwa hiyo sisi tunaishi nje ya uwepo wa Mungu kwa sababu tabia zetu si wenyewe, maisha yetu si yenyewe. Yaani tunaishi nje ya uwepo wa Mungu. Angalau watumishi wa Mungu tunawasoma kwenye maandiko. Kuna kipindi walikuwa wanatembea tu wako kwenye mambo yao, wanatembea zao. Vivuli vyao vinadondosha watu, watu wanapokea. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu upo. Ila sisi tunaishi nje ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tukiabudu sio tunauita uwepo wa Mungu. Tukiabudu tunajiingiza kwenye uwepo wa Mungu. Ndio kwanza sasa unaanza kuvua sasa tabia zako zingine, mambo yako mengine. Niko huko nje nafanya mambo yangu, sasa nataka nimwabudu Bwana. Ndio wastahili wewe. Hapo ndio unaingia sasa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini uwepo wa Mungu ulikuwepo. Amen? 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 Tuko sawa? Unajifunza kitu?
Amen.
Haya, point ya pili kulingana na muda. Lakini pia mtu akisomea Kolosai itafurahi.
Wakolosai 4 na mstari wa 5.
Yes.
Biblia inasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Ndio. Mkiukomboa wakati, enendeni kwa hekima kwa hao walio nje, kueleza nini? Habari njema za Yesu, kuambia habari za wokovu. Ndio kazi yako wewe na mimi, kueleza watu habari njema. Wewe sasa hivi uko hapa unafurahia wokovu, unajua ile furaha ya wokovu. Kuna mtu yuko huko nje anateswa na mabangi, anateswa na matabia ya hovyo. Nani wa kumwambia habari za wokovu? Obviously ni wewe, si ndio? Sasa haujaenda sasa, atapata hizo taarifa? Hawezi kupata. Leo hii tuko wachache hivi, unafikiri kosa la Nabii Dennis? Hamna. Mimi nimeitwa nihudumie, si ndio? Waliopo, na nikipata nafasi niende kahudumie na walioko nje, niwaambie habari za Yesu. Lakini wasaidizi wangu wakubwa ni ninyi.
Yeye ndo mna kazi kubwa ya kwenda kuhubiri huko nje. Jamani, kuna Mungu nakusali mimi, njoo uone, utajifunza neno la Mungu, njoo karibu kanisani. Unakuja naye, anajifunza neno la Mungu, anashiba, anabaki. Sasa kama umekaa kimya unasubiri, Nabii Dennis huyo ndo akahubiria watu huko nje, Nabii Dennis huyo ndo aandae somo, Nabii Dennis huyo ndo akuombee, wewe ndo afanye kila kitu. Wewe ukija, napokea. Napokea. Kuna mchungaji mmoja alimtabiria mdada. Akamwambia, mama, mwaka huu naolewa. Kama Mungu aishivyo, mimi kama mtumishi wa Mungu nakutabiria mwaka huu naolewa. Dada watu wakafanya kazi kwa bidii, akasema huyu ni nabii wa Bwana ametamka. Kwa hiyo nifanye kazi kwa bidii, nitengeneze pesa ili atakapokuja kunioa asinikute nikiwa sina kitu. Wadada wanatofautiana akili. Kuna mwingine akimwona mwanaume mwenye pesa, yeye ndio furaha yake. Amefika, yani hapo anafanya kila namna akufurahishe usiondoke. Ukipiga simu tu, babe uko wapi? Niko sema nakuja, pastor anakuja. Hata kama anakula. Huyu ni ugali wake hapa, mboga hizi hapa. Anambega tonge, anataka kula, anaona baby anapiga. Na anapokea na mkono. Nini? Baby uko wapi? Niko nyumbani, nafanya. Nakula. Hebu njoo mara moja. Nakuja. Na tonge anaacha hapo hapo, ananawa huyo. Lengo nini? Asimkwaze mtu wake. Si ndio? Asimkwaze mtu wake. Lakini kuna wadada wengine yani wako busy kwamba mimi haijalishi una pesa au hauna. Mwanaume mwenye vision, mwenye malengo, mimi ndiye ninamtaka. Kwa dada alipotabiriwa huu ni mwaka wako unaolewa, akafanya kazi kwa bidii, akatengeneza maisha yake, akanunua vitu vingi, akajihudumia mpaka na shela lake yeye mwenyewe. Mama anaangalia muona ni Disemba hiyo au ni dalili. Akafunga safari. Akaanza kabla kufunga safari akampigia mchungaji nabii simu, akamwambia Prophet, ulinitabiria wewe mwenyewe. Ukaniambia mwaka huu mimi naolewa. Sijakupa rushwa, sijakupa sadaka unitabirie, wewe mwenyewe ulinitabiria ukaniambia kama Mungu aishivyo mwaka huu naolewa. Haya, kwa hiyo Mungu wako haishi. Mbona sijaolewa? You know mama, jaribu. Akamwambia mchungaji, mimi sijali, nimeshajiandaa. Mimi nakuja unioe wewe. Wewe ulinitabiria nakuja unioe wewe. Mimi nimeoa. Akamwambia mimi sijali. Utatuoa tutakuwa wawili. Huyo mkeo na mimi. Ulinitabiria mwenyewe ukaniambia naolewa mwaka huu. Sasa kama ulimuona kweli mume wangu, kwa nini asije? Mimi nishajiandaa, nimenunua shela. Mchungaji akamwambia mama, tafadhali naomba tuje kanisani tuongee tu ya mada. Akamwambia a. Sasa nitakuwaje wewe mwingine? Akamwambia mimi niachie, naenda kwa Sangoma. Sangoma ni waganga wa kienyeji. Nampiga kimbora na kufa, unatangaza mimi ndo mkeo. Kwa sababu wewe Mungu wako umeshindwa kunipa mimi mume. Mimi naenda kwa mganga ambaye atamuua mkeo, wewe unioe. Hiyo kesi ikawa kubwa sana. Ikabidi sasa wachungaji waingilie kati, waambie mama, hamna shida, ni kwamba unabii unachelewa. Hata Habakuki anasema unapochelewa ungoje. Akamwambia mliniambia mwaka huu, hamkuniambia muda wowote kuanzia sasa, mliniambia mwaka huu. Kwa hiyo mimi nijiandaa kwa ajili ya mwaka huu. Baadaye mzee mmoja mwenye hekima akatokea akamwambia, dada, unajua shida ni moja tu. Mtumishi wa Mungu anapokuwa akitabiri, akasema nakuona mwaka huu unainuliwa. Sio kwamba anadanganya. Kama kweli Mungu amemwambia ni ukweli. Lakini na wewe kuna vitu unatakiwa ufanye ili kuandaa mazingira ya kuinuliwa. Mara baada ya kutabiriwa mwaka huu unainuliwa, ni mara ngapi ulitoa sadaka kuchochea huko kuinuliwa kwako? Kimya. Ni mara ngapi ulienda hata kuomba kwa habari unabii kutimia? Kimya. Ni mara ngapi hata ulikuja kanisani hapa ukasema baba umeshatabiri na naenda kanisani kutumikia kwa bidii kubwa ili kusudi uangalie na shop yangu ndani ili Mungu ajibu maombi yako? Kimya. Ambia sasa nadhani hapa nani mwenye shida, nabii au wewe? Tangu umetabiriwa uliombea hata jambo? Sijaliombea. Kwa nini? Kwa sababu nabii alitamka. Ambia basi ndio shida. Dada akaondoka kuuza shila lake, aendelee na maisha yake mengine. Kwa sababu gani? Unabii ulikuwa wa kweli kwa wakati sahihi, lakini hakutenga muda kwa ajili ya kuchochea unabii. Amen? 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 Haya. Point ya pili. Point ya kwanza nisomee, inasemaje? Point ya pili, kumheshimu Mungu kwa karama. Kwa karama yako. Kwa karama yako, kumheshimu kwa karama yako. Kuna watu Mungu amewapa karama mbalimbali. Kuna mwingine akisimama akifundisha, wote wanasema wow, nimejifunza kitu. I say leo kanisani ilikuwa fire. Fire. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka kikarama ndani ya huyo mtu akufundisha. Kuna mwingine akiomba watu wanabarikiwa. Leo nikapata taarifa, nadhani siku jana nikapata taarifa mtu mmoja akasema maombi ya Jumapili yani nibariki sana. Yaani Pastor Eli alituombea mwishoni, nilibarikiwa sana. You see?
Yaani mtu ameomba, lakini mtu wiki nzima anakumbuka maombi ya Jumapili yalimbariki. Si ndio? Maana yake huyu mtu ana namna fulani anaiomba inagusa mioyo ya watu. Watu wanabarikiwa. Hiyo ni karama Mungu amekupatia. Sasa wangapi ambao wanamheshimu kwa karama zao? Kuna watu ambao Mungu amewapa kupiga drums lakini wanaringa. Kuna watu Mungu amewapa kupiga keyboards wanaringa. Akiona kabisa kuna mkutano ndio kwanza anajivutavuta ili mkwame tu, mtambue uwepo wake naye yumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwingine yeye ana hekima tu ya kushauri. Mkipanga mambo hayaendi, mkimwita akiwashauri mambo yanakwenda vizuri. Ni karama Mungu amewapa. Unaitumiaje karama hasa kujenga ufalme wa Mungu? Kumbuka karama ambayo Mungu amekupatia sio kwa ajili yako. Kuna watu ambao leo hii wanafanya makosa makubwa na hawajui kama wanakosea. Na mara nyingi nawaambiaga watu, upako nilionao sio kwa ajili yangu mimi. Kuna mtu mwingine ana upako kwa ajili yangu. Mimi upako ambao Mungu amenipa ni kwa ajili yenu nyinyi, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo nikiringa na upako, Mungu ana uwezo wa kuondoa muda wowote akampa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu nimeshindwa kutumia karama au kipawa Mungu alichonipa au neema Mungu alionipa vizuri. Kuna watu ambao leo hii sasa, kwa sababu tayari wameombea watu wengi wanaguswa, watu wengi wanapona, wakaona waanze kujibrand sasa. Ukitaka kuonana na Nabii Dennis, basi unaonana na Lawrence au unaonana na Brother Ed, unalipa angalau hata 100,000 kuonana na nabii. Sio kukutatulia shida zako, kuonana na nabii. Karama ambayo Mungu amempatia anaigeuza sasa inakuwa ni mtaji. Hebu fikiria sasa. Wakati maandiko hayo yanaeleza kwamba you were given for free, mlipewa bure, toeni bure. Kuna mama mmoja alisimulia kitu kimoja, nikajisikia uchungu sana. Mama amesafiri na watoto wake, ameenda kwa nabii fulani, sitataja jina. Kufika pale akaambia mama, kiingilio ni 100,000. Akamwambia mimi na 70,000 tu, hapo niko na watoto, hata chakula hatuna, hata sehemu ya kulala, tumelala leo kwenye shida sana, tumelazima tuseme tulale. Mimi naomba tuonane na nabii. Akaambia haiwezekani, haiwezekani kabisa. Mama, mimi ni 70,000, haiwezekani. Ametoka Morogoro ameenda Tanga. Yule dada ambaye alikuwa anapokea zile pesa, unajua watu nao wana huruma kwa sababu ni protocol tu. Kwa mfano mimi nikimweka Edisa getini hapo, mama, chukua tiketi hizi hapo, pokea watu, anataka kuniona mimi 100,000. Kwa hiyo nakupa tiketi zangu labda 100, nategemea nije nikute kiasi fulani cha pesa, si ndio? Kila mtu 100,000 moja. Kwa hiyo sasa huruma ikamshika yule dada pale reception. Namsaidiaje mama wa watu na watoto? Mara watoto wanalia, na mama ana shilingi 70,000, dada ana shilingi 70,000 tu. Na mimi naomba nisaidie na nabii, nenda kamwambie kuna mama ni maskini ana kitu. Nabii hana muda kabisa. Dada akamwambia, dada, sisi tumewekwa tu hapa, hatuna namna yoyote, hatuna namna yoyote. Yule mama akarudi akawa anakaa na watoto wake analia, analia, ametoka huku ameenda mpaka Tanga kumuona nabii, alafu sasa pesa imeisha, watu wanamsumbua. Baadaye yule dada akamhurumia akamwambia, basi njoo, mimi nakushauri kitu, weka tu hapa hapa. Nabii akiwa anatoka, labda akiwa anaenda lunch au akiwa anatoka labda amemaliza huduma, mfuate ukiwa umepiga magoti, alafu unamlilia, unamuita baba, baba nisaidie, nisaidie. Atageuka kwa sababu ya aibu. Atakapogeuka utamweleza shida zako. Mama watu akafanya vivyo hivyo. Yaani mama ananieleza kwenye gari mpaka natamani nimwambie mama acha, nasikia kuumia kabisa. Akasema nikasubiri kweli, muda ukafika, akatoka yule baba. Alipotoka nikaanza kupiga kelele. Baadaye nikipiga kelele akaniambia, mbona kuna shida gani? Nikamweleza moja mpaka akaniambia basi ingia ndani. Nikaingia ndani. Nilipoingia ndani watu wakawa wamejaa, ikabidi nikae kule nyuma. Sasa nimekaa kule nyuma, mtoto akawa analia. Nabii akiwa pale mbele akamwambia, we mama uliyetoa hela ndogo, toka, kwa sababu nimekuhurumia uingie kwa hela ndogo, lakini naona watoto wako hawajui kuheshimu mafuta ya kinabii, wanapiga makelele. Toka na watoto wako, Mungu atakusaidia mbele ya safari. Mama watu akatoka, ametoa 70,000 yake, hakuombewa, akatoka, hata nauli ya kwenda hana. Ikabidi narudi pale nje, amwambie yule dada, nisaidie hata nauli tu. Akasaidiwa, akarudi Morogoro. Lao anamjua huyo mama. Hebu imagine karama ambayo Mungu amempatia mtu ameigeuza kuwa sababu ya wengine kuteseka. Na anachokitafuta kwa nabii akifika ni kuelezwa tu kwamba mama, naona katika ulimwengu wa roho una 1 2 3, umefungwa hapa na hapa, katika jina la Yesu umefunguliwa. Naomba mafuta, chua, nenda kwa amani. Mama anaamini tayari ni mwaka wake, amefunguliwa, hicho tu. Lakini amenunua kwa 100,000. Yule 70,000 akashindwa. Kwanza ameingia kwa favor, mtoto wake akawa anapiga kelele, akatimuliwa. Kwa hiyo kama una karama yoyote alafu haimpendezi Mungu hiyo karama, kwa maana kwamba hauifanyii vizuri mbele za Mungu, my friend, you are wasting your time. Unapoteza muda wako. Kama Mungu amekupa kuponya, ponya mpaka basi.
Ni mchana, ponya watu. Kama Mungu amekupa kubariki, bariki watu. Kama Mungu amekupa kutia watu moyo, tia watu moyo, iwe ni usiku iwe ni mchana. Do that. Katika watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu ni Mtume Paulo. Mtu yuko gerezani lakini bado anaandika barua kwenda kwenye makanisa yake kuwajenga katika kanisa liko Thesalonike, hivi hivi na hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hakujali. Honor God with your talents. Mfurahishe Bwana au mpendezeshe Bwana kwa talent ambayo amekupatia. Fungua kitabu cha Mathayo 25:14 haraka haraka pale. Mathayo 25:14 mpaka 30. Mathayo 14, 25:14 mpaka 30.
Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyeita watumwa wake akaweka kwao mali zake.
Yes.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri.
Yeah.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Yeah.
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.